Dada,
Sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Vipi kuhusu wewe?
mimi
Pole sana dada kwa yaliyotokea. Pia nakuomba upunguze presha kwa sababu umeingia kwenye nyumba yenye upako. Sasa nimeanza kuelewa, na hapa ulivyoniambia na nikiunganisha matukio hayo ambayo nimeyaona, nimeelewa kwa nini ulikuwa na hofu sana. Na sasa hivi ndo nimeelewa kwa nini uliniambia nimpeleke Maua kwa shangazi na sisi tuje hapa.
Nashukuru sana mdogo wangu. Kiukweli nimekuambia umpeleke Maua kwa shangazi kwa sababu inafikia hatua mpaka namuogopa mwanangu. Na kama unavyojua mwanangu nampenda kuliko chochote. Kwa sababu kwenye zile changamoto nimemuona Maua pia akiwa na wale maadui. Kiukweli nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa mwanangu naye ni mtu mbaya au una tatizo gani.
Sawa, umemwona Maua, lakini mi naamini Maua sio mbaya. Na vipi kuhusu mimi? Kwa sababu mimi nilikuona wewe. Kwa hiyo pia mimi nikutafsiri wewe ni mbaya. Na wewe tena umenielezea kwamba ulijiona. Kwa hiyo wewe pia unajielezea kwamba wewe ni mbaya.
Ni kweli mdogo wangu, hata mimi mwenyewe nilishangaa sana kuona sura yangu kwa mtu mwingine. Yaani ni mimi mwenyewe nikajiona. Napata mawazo kwamba inawezekana hata wale watu walijibadilisha kwa sura ya mwanangu ili waweze kunigombanisha na mtoto wangu. Kiukweli nachanganyikiwa sana, ila Mungu ataleta ufumbuzi.
Ondoa hofu dada yangu, mambo yatakuwa sawa. Mimi naleta watumishi wa Mungu, tunakuja kufanya maombi, mambo mengine yatakuwa sawa. Wewe usijali.
Sawa mdogo wangu, mimi nashukuru sana, maana hata sielewi hapa nilipo ni kwako, lakini nina mashaka. Kiukweli mdogo wangu, tangu tulipofanya maombi hapa na mtumishi, nina amani kabisa, tofauti na nilivyotoka kule. Yaani nilikuwa na mashaka kila ninapokaa nahisi wananifuata, lakini sasa hivi nina amani sana. Nimeamini maombi ndo kila kitu, na ukiwa na imani kila kitu kinawezekana.
Ashukuriwe Bwana wa majeshi, maana yeye ndo kila kitu.
Amen.
Kwa kuwa una amani, kuna swali nilikuwa nataka nikuulize. Hivi una muda gani kwenye ile nyumba?
Pale na kama miezi 6 hivi, na huu ndo mwezi wangu wa mwisho, sijamaliza bado kodi yangu.
Na pale alikutafutia nani?
Kwenye ile nyumba kuna dalali mmoja hivi ambao ni rafiki yangu, ndo alionipeleka pale. Unajua wewe ni shoga yangu, alafu pia ni dalali mzuri sana hapa mjini. Kwa hiyo shoga yangu nimekutafuta, sasa hivi ninataka kuhama kwenye kile kijumba. Si unajua shoga yangu nimechoka miaka yote kwenye kale kachumba shoga yangu, sasa hivi nataka nibadilishe. Kwa mimi ninataka nyumba kubwa. Si unajua mwanangu anasoma, na kama unavyojua ashakuwa mtu mzima. Sasa hivi siwezi kukaa naye chumba kimoja. Ni lazima akae mazingira mazuri. Nataka anavyoondoka akirudi bodi akute mazingira mazuri. Kwa hiyo shoga yangu nilitaka unitafutie nyumba kubwa kabisa, nyumba nzima yenye eneo kubwa, ili niweze kukaa kwenye mazingira mazuri. Unasemaje kuhusu hilo shoga yangu? Naomba unisaidie.
Kwanza nikupe kongole ndugu yangu kwa kujitahidi. Yaani unatoka kwenye kile kijichumba chako kimoja umeamua kutafuta nyumba kubwa. Lakini sasa mwenzangu, mle ndani kwako ndo unakaa kitanda katatu kwa sita na kamkeka na tumasufuria na tuvyombo tudogo tu. Ah, hiyo nyumba kubwa unataka kupanga wewe. Unaenda kupanga unaweka nini? Mtu mwenyewe una tuvitu tudogo kama tule jamani. Si unaenda kupoteza hela yako tu wewe. Eh?
Nakushauri kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Ila kwa sababu hela yako naitaka, nitafanya nini sasa? Lakini nikifikiria mwenzangu, nyumba kubwa kuzipata ni gharama sana hapa mjini. Sasa sijui kama umejipanga kikweli kweli. Maana nyumba umepata, lakini sasa ndio wewe umejipanga mwenzangu.
Shoga yangu, kila kitu ni imani. Na mimi nina imani kwenye hiyo nyumba kubwa nitaijaza vitu kama watu wengine. Kwa hiyo wewe nitafutie tu, usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitaenda sawa.
Ngoja nikutoe hofu shoga yangu, ngoja nikutoe hofu BFF wangu.
Umeelewa?
Nyumba ninakutafutia wala hata usijali. Mimi nilikuwa nakutingisha tu nikuone. Si umenielewa eh? Mimi nakuaminia wewe mtoto wa mjini, ila sio shida zako. Sasa sikiliza. Cha kusaidia sasa, mimi naenda kukutafutia nyumba zenye kila kitu. Unajua hapa mjini kuna nyumba zinapangishwa zina kila kitu, kochi umo umo, kitanda umo umo, yani kila kitu. Yani wewe ni kuhama tu na nguo zako basi. Na kutafutia nyumba kubwa yenye vyumba vitatu, sebule kubwa, yani kila kitu. Mimi sitaki upate shida. Muhimu tu ni wewe kuandaa hela yako. Maana naenda kutafutia nyumba yenye uhakika, nyumba nzuri, ua mkubwa. Yaani ni wewe tu na kujiachia na mwanao. Si unanielewa?
Hivi shoga yangu, hilo linawezekana kweli? Uhamie kwenye nyumba ukute kila kitu? Kwa sababu mimi ninavyojua mpangaji akitoka sehemu anakuja na vitu vyake. Lakini hiyo nyumba yenye kila kitu nadhani gharama zitakuwa kubwa sana. Na hisi ni nyumba za mabosi. Sijui kama mimi inanifaa.
Yaani hata usijali, nyumba zenye vitu hapa mjini zipo kibao. Huko Kinondoni ndio usiseme ishapangisha sana. Magomeni, Masaki huko. Kama zote ndugu yangu, mimi nakutafutia, yani hata usijali. Ila cha msingi, andaa kodi yako tu ya miezi 6. Upo? Tena cha wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu nitakutafutia tu nyumba ya bei rahisi, nyumba ya 300,000 tu. Nadhani haiwezi kushinda kulipa kodi 300,000. Andaa kodi ya miezi 6 hapo, mambo yaende sawa.
Kodi ya miezi 6 shoga yangu, sikudanganya. Ndiyo nimejipanga, lakini nimejipanga ya miezi 3. Naomba unisaidie kwa sababu ya miezi 6 ni kipengele kwa hiyo 300,000. Maana sikujua kama nitapata nyumba yenye kila kitu. Kwa hiyo naomba uongee naye mwenyewe anipunguzie nitoe ya miezi 3 kipenzi.
Wala usijali, hiyo nyumba nitakutafutia na itapatikana. Ila cha msingi nachokusisitizia, hela ipo kwenye sidiria. Maana nisije nikahangaika na puyanga huko mtaa kwa mtaa na kutafutia nyumba, alafu mwisho wa siku unanipanga mara subiria wiki ijayo. Mambo hayo sitaki. Hela unayo kweli kwenye sidiria?
Ah, shoga yangu, kuhusu swala la hela, hela haina shida, hela ipo nyumbani tu, hamna tatizo. Yaani hata leo leo ukinipeleka nalipa keshi. Sawa.
Kama hela ipo hamna shida. Nipe kwanza 10,000 hapo ya kuzungukia. Maana si unajua mimi natumia bodaboda. Mimi dalali wa kishua, sitembei kwa miguu. Natumia bodaboda, kwa hiyo nipe 10,000 hapo ya kuzungukia. Nikishapata nyumba mambo yameisha.
10,000 tena kipenzi. Lakini hela yako ya udalali si ipo pale pale.
Ya dalali utanipa, lakini hiyo 10,000 ni ya kuzungukia.
10,000 hata wewe shoga yangu. Maana nimekutafuta shoga yangu, pengine hivyo vigharama vingine vidogodogo vingetoka.
Bwana. Wewe naye 10,000, unajua 10,000 mimi ndo ananipa nguvu.
Ah, hilo limeisha, hamna shida, twende ukachukue.
Tajiri. Fanya basi ongeza hata 5,000 hapo upate kunywa maji, si unajua?
Na wewe dalali una maneno mengi, tushakubaliana bado unaongeza tena, tuondoke bwana.
Haya bwana.
Ehe mama, vipi ulifanikiwa?
Mwanangu, nimefanikiwa na nina furaha hapa nilipo, huwezi kuamini. Si unamjua yule dalali yule rafiki yangu yule, ndio nilienda kuongea naye. Akanihakikishia kuna nyumba nzuri kabisa, ila hiyo nyumba ya 300,000. Kwa sababu mimi nataka nitafutie nyumba kubwa nzuri. Kwa mwanangu kuwa na amani.
Nyumba ya 300,000? Hey, mama mbona hela kubwa sana? Alafu ukiangalia sisi ndani hatuna kitu chochote. Kitanda hicho, kitanda chenyewe kama unavyojua kitanda chenyewe chapati, godoro chapati, tunalala chini tu. Au unaenda kuweka vitu gani? Hiyo hela 300,000 si bora hata uongezee tununue vitu vya ndani, tujipange, twende tukahamie tukiwa tuna vitu vyetu. Tukahamie hata nyumba tu ya bei rahisi.
Mwanangu, katika maisha jifunze kuwa na ndoto kubwa. Usiwe muoga wa maisha. Hivyo unafurahia ya maisha ya kila siku tunaishi kwenye hichi kichumba kimoja. Kwa hiyo mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa, ndio maana nimeamua kutafuta nyumba kubwa ili tuweze kubadilika katika haya maisha. Umenielewa?
Sawa mama.
Kwa hiyo hilo la kuogopa sijui hatuna vitu hatuna nini, hilo kuwa na amani. Umeona? Ila yule shoga yangu nimeongea naye akaniambia nyumba ina kila kitu ndani. Japo ni kweli mimi nilitamani nipate nyumba tupu ili niweze kupambana ninunue vya kwangu, lakini pia hiyo nimeona ni bahati, kwa sababu ndoto yetu tuishi maisha bora kama watu wengine mwanangu. Umenielewa? Kwa hiyo ukirudi tena shuleni, ukija nyumbani utakuta mazingira yako vizuri, hautopata aibu tena kama hichi chumba mwanangu. Umenielewa?
Basi mama, haya mimi nimekuelewa, kama ndio hivyo hakuna shida, ila tu mimi nakuahidi na kuhakikishia nitapambana kwenye masomo yangu ili nifaulu, nije nikuokoe mama yangu. Si unajua maisha haya vile magumu. Nataka na mimi siku moja nikujengee nyumba kubwa nzuri, nikununulie gari. Tuwe tuna maisha mazuri mama.
Mwanangu, nashukuru sana kwa hizo ndoto zako nzuri, kwa sababu naamini unanipenda. Ila kwa sasa zingatia masomo yako, hayo mengine Mungu ataleta njia na utafanikiwa vizuri tu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nyumba nimepata, nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba mpya. Yaani inaendana na hadhi yako shoga yangu. Yaani mtu alikuwa akikuangalia hivi, yaani uendani kabisa na hadhi ya kukaa kwenye kale kajichumba kale ka 25,000. Yaani wewe mwenyewe ulivyo ni mdada fulani mzuri. Mturuki si Mturuki, Mnigeria si Mnigeria, Muhindi si Muhindi. Yaani mama, hii nyumba aliyopata awamu hii, yaani inaendana na wewe kabisa. Yaani hapo ushindwe wewe tu. Lakini kuhusu nyumba shoga yangu, nyumba ni uhakika. Nyumba nzuri, nyumba haina longorongo. Nyumba imepoa, nakwambia nyumba nzuri ina kila kitu. Si unanielewa eh? Sinaga kazi mbovu.
Yaani jinsi unavyoongea, macho yalivyokuwa na bashasha na furaha uliokuwa nayo, kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa na amani. Itakuwa hiyo nyumba ni nzuri kweli, kwa sababu wewe unajua hunaga shombovu, na jinsi unavyonipenda shoga yangu, lazima utanitafutia kitu kizuri. Kwa hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa. Kama wewe umeangalia umeridhika nayo, mimi pia nimeridhika.
Yaani wewe kama nyumba mimi nimeiona nimeipenda, wewe nani usipende? Eh? Mimi ndo final say, nyumba nimeipenda, kila kitu kiko sawa. Wewe cha msingi hapo, ingia ndani, kachukua hiyo 1,200,000, twende ukalipie pale. Nyumba 900,000, 300,000 ya kwangu.
Shoga yangu, 1,200,000 tena? Mbona sijaelewa? Maana kodi si ya miezi mitatu.
Wewe 900,000 ya mwenye nyumba, 300,000 ya kwangu. Au mimi nafanya kazi ya kanisa? 300,000 ya kwangu mimi kama dalali. Si umenielewa? Alafu sasa usichokijua, ile nyumba mwenye nyumba akai pale. Nilivyofika tu pale nikaongea naye, yeye mwenyewe katoka kaenda safari zake, kaenda zake Marekani. Kwa ile nyumba ni uhuru tu. Hapa tukifika nyumba unaiona, nampigia video call mwenye nyumba, unaongea naye WhatsApp call, hela unanikabidhi mimi, mimi ndo nayemtumia. Yaani kuwa na amani, ile nyumba ni amani, full amani. Ile mwenye nyumba tunajuana miaka mingi. Sio, unanielewa?
Hamna shida shoga yangu, ila hiyo nyumba haina matatizo kweli? Iko vizuri?
Nyumba haina shida, nyumba haina shida. Mbona unaongea sana? Hebu changamka mjini hapa na mambo mengi ya kufanya.
Lazima nikuulize shoga yangu.
Twende ukachukua hiyo hela wewe, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Mama, kwanza hongera sana kwa hatua ulioipiga, maana sio kazi rahisi. Umepata nyumba chapchapu, yani kila kitu kimeenda chapchapu mama yangu. Ehe, tuachane na hayo sasa. Kwa hiyo tunahama lini?
Mwanangu, yaani sasa hivi tunahama. Yaani sasa hivi kwa jinsi nilivyochoka hii nyumba, kwa kweli leo silali humu ndani.
Mama? Tunahama mchana. Amna mama.
Mwanangu, tatizo lako nini? Kuhama mchana kwani tatizo?
Mama, kwa vitu gani vinavyotuhamisha mchana tuhame usiku? Mama, watu wanahamaga usiku bana.
Mwanangu, uoga wako ndo maskini wako. Mchana ni wa wenye ujasiri, usiku ni wa wachawi. Kwa hiyo mwanangu, twende tukachukue zetu toyo, tuhame sasa hivi. Tuondoke.
Naomba nikuulize swali. Hivi tangia ufike kwenye ile nyumba hujaona mauzauza yoyote kama haya yaliokuwa yanatokea?
Kiukweli sijawahi kukutana na changamoto kama hii. Ila nilikuwa naota ota tu ndoto za ajabu, mara naweza nikaota nakimbizwa, mara nipo msituni. Lakini hili limetokea tu baada ya kumwagiza Maua maji.
Sasa wakati unamwagiza Maua maji muda mchache uliopita, hakuna kitu ulichofanya nyuma? Maana mi naamini kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kiukweli kabla sijamwagiza Maua maji, nilitembelewa pale na watumishi wenzangu wanajumuiya, kwa sababu mimi ni kiongozi pia kwenye jumuiya yetu. Walivyofika tukafanya maombi. Baada ya maombi wakaniacha pale naendelea na mahesabu yangu. Ndio nilivyomwagiza Maua maji.
Hiyo nyumba itakuwa ina matatizo. Siwezi kujiwekea 100%, ila kuna mkaka mmoja hivi alikuwa anakaa maeneo ya pale. Hayo ndio yaliyotokea, ndio maana tumekuja kwako, tunataka kujua, kwa sababu wewe bwana muungwana ulikuwa unakaa maeneo ya pale.
Sawa, mimi nimewaelewa na nimewasikia. Lakini pili, pole sana dada yangu kwa changamoto zilizokukuta, maana ulionisimulia kiukweli yanaumiza sana.
Nashukuru sana kaka.
Lakini pili, hongera kwa ujasiri, sababu maisha ndivyo yalivyo. Ili tukamiliki, lazima tukubali kupitia changamoto mbalimbali, hasa changamoto zenye kuumiza na kugusa maisha yetu moja kwa moja. Sawa sawa. Ila kiufupi mimi nitawaambia tu, wala sitawaficha. Kiukweli kwenye ile nyumba hakuna mtu ambaye aliwahi kukaa na akatoka salama. Watu wengi waliokaa katika yale maeneo umauti uliwakuta, yaani walifia katika ile nyumba, lakini tu sio kufia katika ile nyumba na hawakuonekana moja kwa moja. Ilikuwa inafika wakati unasikia tu kelele baada ya kelele, watu mnataka kujua nini, hamkuti mtu yeyote. Baadaye mnaambiwa tu yule mtu ameshafanyaje, mbona alishafariki. Umeelewa vizuri. Sasa mnajiuliza hii imekuwaje kwaje? Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Kwanza, kabla ile nyumba haijajengwa, yale maeneo yalikuwa ni maeneo ya makaburi, yalikuwa makaburi ya Kiislamu, watu walikuwa wanazikwa pale, yaani yalikuwa ni malalo ya watu. Umeelewa vizuri eh? Watu walikuwa wanazikwa na ni makaburi ya miaka mingi sana. Ikafikia wakati lile eneo lilikuwa limejaa, kukawa hakuna nafasi nyingine ya kumzikia mtu. Sawa sawa. Lakini siku moja kukatokea mtafaruku katika lile eneo. Kulikuwa na watu kidogo walikuwa wanavutana vutana kuhusu lile eneo. Ule mtafaruku ulienda, mwenyekiti akasimamia lile jambo, lakini cha ajabu na cha kushangaza, mwenyekiti wakati anasimamia lile jambo, katikati ya kipindi ambacho anasimamia lile jambo, mauti ukawa umemfika. Akaja mwenyekiti wa pili. Baada ya mwenyekiti yule, mwenyekiti mwingine akachaguliwa. Lakini pia huyo mwenyekiti wa pili wakati anataka kusimamia lile jambo ambalo mwenyekiti mwenzake alikuwa analisimamia, hazikufika siku 5 yule mwenyekiti naye akafariki. Yaani maana yake alifia madarakani. Kukawa na sintofahamu, kuna nini kuna nini. Sasa siku moja nikawa nimetoka nimeenda mkoani kwenye matatizo ya kifamilia. Wakati narudi nikakutana na ujenzi pale umeanza. Nikawa nauliza hapa vipi, mbona kulikuwa na eneo la makaburi alafu watu wanajenga? Kila mtu anakwambia sielewi, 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 sielewi. Lakini kimsingi ile eneo limeuzwa. Ndipo ilipojengwa ile nyumba. Yule mmiliki ambaye amekupangisha wewe dada kwenye ile nyumba sio mmiliki halali wa ile nyumba.
Mmiliki halali wa ile nyumba alishakufa. Yaani siku anamaliza ujenzi wake, anakamilisha ule ujenzi, akataka afanye kasadaka kidogo na kashuhuri kidogo, akafariki. Ikabidi akaimu mdogo wake ambaye sasa hivi ndo mmiliki wa ile nyumba. Na mdogo wake siku ya kwanza wakati ameingia katika ile nyumba, tulisikia makelele mengi sana. Tukawa tunamuuliza vipi, akasema mimi nashangaa tu nimeingia katika ile nyumba napigwa vibao na watu nisiowajua. Unajua watu wengi hawakushangaa kwa sababu ilionekana na wazi kwamba lile eneo lina makaburi. Sasa kama eneo la makaburi, mnawezaje kuliuza eneo alafu watu walinunue wajenge nyumba na iwe makazi ya watu? Ulishaona wapi? Sababu sisi tunavyojua labda eneo la makaburi mara nyingi hasa ya Kiislamu wakiwa wamebomoa labda wameyatoa labda wajenge misikiti. Hiko ndicho ambacho mimi nakifahamu, sio nje hapo, na ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo baada ya yule bwana kuona ile nyumba haimfai, wakaanza kutafuta wapangaji ili waweze kukaa pale. Na nyumba ilikuwa imekamilika na ina vitu vyote. Na vile vitu ambavyo wewe unaviona katika ile nyumba vilikuwepo miaka 5 nyuma. Kila mpangaji aliyokuwa akihamia katika ile nyumba alikutwa na mauti. Maskini ya Mungu, mtu hana kosa, anakwenda kuhamia pesa ya kwake, mwisho wa siku mauti unamkuta katika mji wa watu. Kwa hiyo ile nyumba ambayo wewe umehamia, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaijua historia ya ile nyumba akakubali kuisogelea au kwenda kukubali kuingia katika ile nyumba kuishi. Hayupo. Kwa sababu anajua kitendo cha kukubali kuishi katika ile nyumba maana yake ameukubali umauti wa haraka. Unajua katika maisha bora ufe kwa mipango ya Mungu, lakini sio kufa kwa mipango ya wanadamu. Uhai mzuri, uhai mtamu sana. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinasema Mungu alitupenda sisi wanadamu na akatumilikisha vitu vingi sana katika hii dunia, na akatufanya tuwe wamiliki wa hii dunia, tumiliki vitu vyote. Na ndio maana mwanadamu alimpa upeo mkubwa kuliko kiumbe chochote duniani. Lakini sisi wanadamu wengine tunatumia akili zetu, fikra zetu na nafasi zetu vibaya. Jeuri, kiburi, kuwaumiza wengine pasi na makosa yoyote. Idadi ya watu ambao wamefia katika ile nyumba mpaka sasa hivi kwa haraka haraka inafikia 18. Kuna watu walifia na familia zao. Wengine kuna watoto wadogo wasiokuwa na makosa yoyote, lakini tu bila kujua. Sasa hebu jiulize swali, rafiki yako ambaye ni dalali kama ulivyonisimulia amekubali kukupeleka sehemu ambayo anajua kabisa ina tatizo. Maana yake ni nini? Maisha ya sasa hivi sisi binadamu ni bora pesa kuliko uhai. Dunia ina mengi. Kwa hiyo huo ndio ukweli kuhusu lile eneo. Lakini pia mshukuru sana Mungu kwa sababu wewe ndo binti ambaye umekaa muda mrefu, miezi 6 sio midogo. Na ni kwa sababu tu umekuwa na imani kubwa na umekuwa ukiombaomba sana kama ulivyosema. Hiyo tu imekusaidia. Cha kukuomba na kukuonya mimi kama muungwana, kwenye ile nyumba kama umefanikiwa kuondoka usirudi tena. Kama kuna kitu chochote ambacho ulikiacha katika ile nyumba, basi achana nacho. Iwe fedha, mali ambazo zinatafutwa na kitu kingine chochote, nguo zako ziache. Na kama kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unakitumia katika ile nyumba uko nacho, hata kama ni cha kwako, kuanzia nguo na vitu vinavyoshikika vingine, achana navyo kwa haraka. Tofauti na hapo, hawa mabwana watakufuata kokote.
Pole sana, poleni sana. Mungu awatangulie, awasimamie, lakini katika wakati huu mumuombe sana Mungu, Mungu awasimamie, maana dunia ina mengi, binadamu sasa hivi hatuhurumiani kwa lolote na kwa chochote. Na kitu cha kuwakumbusha, sio nyinyi tu, mpaka watu wengine, mwambie mkiwa mnataka kwenda kupanga sehemu yoyote kwa ajili ya maisha yenu binafsi, hebu ulizeni kwanza vizuri kuhusu hayo maeneo na hiyo nyumba ambayo nataka kufikia. Uliza mara nyingi zaidi kwa sababu ya maslahi yako binafsi na usalama wako. Pakoje, utu na ubinadamu, mazingira, ukarimu ukoje na mambo mengine. Hii itawasaidia sana. Ulizeni mara nyingi zaidi kwa sababu mimi najua kuna baadhi ya watu mnaweza mkawauliza, wanaweza wakajibu tu haraka haraka kwa sababu wanataka fedha. Hakuna mtu aliyekufa akarudi tena kwa mara nyingine katika ulimwengu. Ukifa umekufa. Ulizeni ili kuepukana na changamoto. Msifanye maamuzi kwa sababu mna kipato ama mlifukuzwa sehemu fulani mkapitia zile pressure. Hapana, ulizeni kwa sababu ya uhai wenu na usalama wenu. Dunia ina mengi, binadamu hawana huruma. Ni hilo tu.
Hivi dada, hivi binadamu wanajifikiria nini? Yaani malalo ya watu wenyewe wanaenda kujenga nyumba.
Yaani wewe acha mdogo wangu. Mpaka sasa hivi natafakari, sina hata jibu. Kwa sababu haiwezekani kwenye malalo mkajenge nyumba. Kiukweli hiyo ni laana. Ila namshukuru Mungu,
Hapa hapo kwanza tumshukuru sana Bwana Muungwana. Hey, sijui ingekuwaje. Maana ndo katuambia, ndo tumejua, tumeelewa.
Labda ningefia mle ndani mdogo wangu. Hii ni changamoto kubwa mno. Ila ile kauli yake ya kusema nisifike kabisa kwenye ile nyumba inanitatiza. Maana mdogo wangu kuna vitu vyangu vingi vya thamani. Mbaya zaidi mle ndani kuna hela mdogo wangu.
Yaani wewe muungwana pale katoka kusemaje? Unajua uhai haununuliwi. Hivyo vitu dada vya kupita tu, utatafuta vitu vingine. Umeshaambiwa hapo kwanza kila kitu unatakiwa ukiache. Kama vipi tunatakiwa tufike kule nyumbani, hata hizo nguo ulizotoka nazo kule uzichome moto. Hey, sasa wewe unajidai mbishi mbishi, shauri yako.
Mdogo wangu, sio kwamba uhai siutaki. Maisha nayo naishi vipi hivi nilivyo? Kule ndani ndo kuna akiba yangu. Yaani kuna kama milioni 2 ndani. Unafikiri mdogo wangu itakuwaje ikateketee tu?
We.
Sasa sijui tunafanyaje kipenzi.
Milioni 2?
Milioni 2 mdogo wangu ziko ndani.
Wewe, hebu usiwe kama umechanganyikiwa, milioni 2.
Ndio.
Sasa milioni 2 inakuwaje? Hela hizo ni nyingi sana. Yaani kusema kuziacha. Mimi na wazo.
Nipe wazo.
Nataka tuende nyumbani, tuchukue Biblia, tuchukue na rozari. Tupite pale mtaani, tuchukue zetu kikeli, tutinge mpaka kwenye hiyo nyumba.
Sawa sawa mdogo wangu.
Tunabeba vitu vyetu. Tunabeba na vitu visivyotuhusu. Hey, yani lile geto litajia kama naona. Au unasemaje? Kwanza sisi tuna imani. Huyo mtu mwenyewe hatuwezi. Si unaona anahangaika, anatokea tu anapotea, au unasemaje?
Mdogo wangu una wazo zuri sana. Ila tujitahidi tuwahi. Tusipoteze muda. Umenielewa?
Tuondoke.
Haya, tuondoke.